Niwakumbushe kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndiyo yenye mamlaka ya kuratibu ukusanyaji, uchambuzi na utoaji wa takwimu rasmi nchini kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Ndugu waandishi wa habari, lengo kuu la mkutano huu ni kuwafahamisha kuhusu mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2020, mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Oktoba 2020 na mwezi Novemba 2020, na nitazungumzia pia mwenendo wa mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2020. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia mwongozo wa usambazaji wa takwimu kama ilivyopendekezwa na Shirika la Fedha la Kimataifa, takwimu hizi za mfumuko wa bei hutakiwa kutangazwa kwa wadau wote kila mwezi kwa tarehe ambayo nchi imeridhia. Kwa nchi ya Tanzania, makubaliano yaliyoridhiwa ni kila tarehe 8 ya kila mwezi unaofuata isipokuwa siku za mapumziko. Ndugu waandishi wa habari, takwimu zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2020 umepungua 3.0 kutoka asilimia 3.1 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2020. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2020 imepungua ikilinganishwa na kasi iliyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2020. Aidha, fahirisi za bei zimeongezeka hadi 119.84 mwezi Novemba 2020 kutoka 116.39 mwezi Novemba 2019. Ndugu waandishi wa habari, kupungua kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2020 kumechangiwa hasa na kupungua kwa bei baadhi ya bidhaa za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Novemba 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Novemba 2019. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizopungua bei kwa mwezi Novemba 2020 zikilinganishwa na mwezi Novemba 2019 ni pamoja na mchele kwa asilimia 4.5, mahindi kwa asilimia 14.3, unga wa mahindi kwa asilimia 5.7, unga wa mtama kwa asilimia 4.4, viazi vitamu kwa asilimia 2.6, vyakula vya watoto ambavyo tumezoea kuviita lishe kwa asilimia 1.8 na ndizi za kupika kwa asilimia 4.9. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Novemba 2020 nao umepungua hadi asilimia 2.8 kutoka asilimia 3.4 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2020. Mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na nishati ambao tunaufahamu kama core inflation kwa mwezi Novemba 2020 umeongezeka kidogo hadi asilimia 2.5 kutoka asilimia 2.4 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2020. Baada ya kupata hali ya mwenendo wa mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12, sasa hivi nitazungumzia mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Oktoba 2020 na mwezi Novemba 2020. Hiki ni kipindi cha mwezi mmoja. Ndugu waandishi wa habari, fahirisi za bei kati ya mwezi Oktoba 2020 na mwezi Novemba 2020 zimeongezeka kwa asilimia 0.3 ikilinganishwa na kupungua kwa asilimia 0.1 kati ya mwezi Septemba 2020 na mwezi Oktoba 2020. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 119.84 mwezi Novemba 2020 kutoka 119.43 mwezi Oktoba 2020. Kuongezeka kwa fahirisi za bei kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei ni pamoja na gharama za huduma ya afya ya meno kwa hospitali za binafsi kwa asilimia 1.5, petroli kwa asilimia 1.2 na mkaa kwa asilimia 1.9. Hiyo ndio hali ya mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 na kwa kipindi cha mwezi mmoja hapa nchini kwetu. Sasa nitazungumzia hali ya mfumuko wa bei kwa mwezi Novemba 2020 kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki.
Ndugu waandishi wa habari, nchini Kenya mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2020 umeongezeka hadi asilimia 5.46 kutoka asilimia 4.84 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2020. Kwa upande wa Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2020 umepungua hadi asilimia 3.7 kutoka asilimia 4.5 kwa mwaka ulioishia mwezi Oktoba 2020. Ndugu waandishi wa habari, kabla sijahitimisha, napenda kutumia fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru kwa kuhudhuria kikao hiki muhimu, na naomba kutoa wito kwenu kuendelea kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa matumizi ya takwimu hizi za bei pamoja na takwimu nyinginezo zinazotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Pia napenda kuwashukuru wananchi wote kwa ujumla kwa kutoa ushirikiano wao wa dhati kwa ofisi za takwimu za mikoa wakati wa ukusanyaji wa takwimu mbalimbali kwa lengo la kutoa taarifa zilizo sahihi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.